Nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, wala hakuna kitakachonizuru. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu, uchawi huu uliokuwa unamtesa kijana huu leo ninatangaza kuuteketeza maroho yote yaliyoambatanishwa katika uganga na uchawi huu yaliyokuwa yanatenda kazi kwa Roho Mtakatifu. Ninavunja hizi nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninavunja kuanzia sasa, ninavunja hizo nguvu za giza na waharibu katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai, kama zile nyakati za mitume ya kwamba hata watu walileta uchawi wao, watu walileta uganga wao na ukateketezwa. Nami kwa jina la Yesu Kristo aliye hai ninateketeza uganga huu, ninateketeza uchawi huu, ninateketeza kwa jina la Yesu. Hautafanya kazi tena kuanzia leo. Ninautenganisha Rashidi na kila agano la kiganga na kichawi aliyokuwa amewekelewa likafuatilia maisha yake. Sasa ninamtenganisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatangaza mamlaka ya Kristo, mamlaka takatifu, mamlaka yenye nguvu zote kuliko nguvu za mapepo na majini. Maana neno linasema kila silaha itakayoinuka haitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ewe uganga, kuanzia leo hamna kitu tena, hamna nguvu tena, hamna uwezo tena, hamna mamlaka tena. Ninawateketeza kwa jina la Yesu aliye hai. Asante Bwana Yesu, asante kwa uwezo wako, asante kwa sababu unatenda Bwana. Watu wengi wakafunguliwe, watu wengi wakapone kupitia utukufu wa jina lako. Asante Bwana Yesu kwa maajabu yako yanayotendeka. Asante kwa sababu chawi unakwenda kuchoma sasa, unaenda kuteketeza sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Mwokozi, pokea utukufu.
Mtazamaji, kama unavyoona hivyo vitu vinawekwa sehemu ya kwa ajili ya kuchomwa moto, sehemu husika. Watumishi wa Mungu wanavisogeza vitu hivi kwa ajili ya kuvichoma moto ili mtu huyu aweze kufunguliwa. Na unaweza ukaona namna shetani anavyotesa watu na anahangaisha watu, anavyowafunga kwenye nguvu za giza. Mtu anakuwa hafanikiwi, hafanyi chochote, mizigo kama hii, lakini bado ana shida maishani. Lakini Bwana Yesu alipokuwa mwema anaokoa. Naenda kutazama hapa vitu vitakavyoenda kuchomwa moto sasa hivi. Na mtumishi wa Mungu hapa vinachomwa moto ili mtu aweze kufunguliwa na kuwa huru kabisa. Tazama namna shetani anavyohangaisha watu. Tazama namna shetani anavyotesa watu. Unaweza ukatazama hii na ukafikiria kwenye maisha yako, je, kuna vitu vingapi vinavyokutesa? Angalia hapa. Angalia mibuyu, angalia vitu vingi kweli kweli. Mtu huyu alivyokuwa amefungwa navyo. Namna sasa anaenda kuchomwa moto ili mpendwa huyu aweze kufunguliwa na maisha yake yaweze kuwa huru. Mambo yanawekewa mafuta ili viweze kuchomwa moto.
Sasa sikia, Ibilisi na kazi zako zote, naziteketeza kazi zako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kama neno lilivyosema, kwa mikono ya mitume zilifanyika ishara na maajabu, watu walifunguliwa. Lakini neno la Mungu linasema hata nyakati za mitume watu walileta uganga na ukachomwa moto, na sasa tunachoma moto kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema amen, mtazamaji. Fuatilie kazi hii uweze kuiona jinsi ambavyo inafanyika. Jinsi ambavyo inafanyika. Haleluya. Yes. Yes. Unaweza ukaona sasa tunachoma uchawi. Huu uchawi tunauchoma kwa jina la Yesu Kristo. Tunachoma uchawi ambaye ameteswa na nguvu za giza, ameteswa na uchawi huu. Sasa tunauchoma uchawi huu. Yes, tunauchoma katika jina la Yesu. Unavyoona vinawaka. Vinawaka hapa. Vinawaka katika jina la Yesu Kristo. Zote vinawaka katika vikapu vya kupewa hivi vya kuhifadhia. Hivi ni vitu ambavyo kwa amehifadhia. Kwa sasa tunavichoma moto. Yes.
Na unaweza ukaendelea kuona namna vinavyoungua hapo. Na ni vitu vya kichawi, ni Uchawi na ushirikina hapo unazidi kuteketezwa. Unaweza ukaona namna vinavyoendelea kuungua hapo, na unaweza ukajifunza ni namna gani shetani anavyofunga watu wasiweze kulifahamu neno, wasiweze kuendelea kivyovyote vile, ili mradi tu yeye afanye anavyoona. Lakini kwa neema ya Bwana Yesu tunaona namna vinavyochomwa ili kijana huyu sasa aweze kufunguliwa na aweze kuwa huru, maisha yake yaliyoteswa, maisha yaliyojaa misiba, maisha yaliyojaa shida na manunguniko sasa yakafunguliwe. Katika jina la Yesu Kristo. Unaweza ukatazama, endelea kutazama hapo namna vinavyoungua, namna vinavyoendelea kuungua. Unaweza ukaendelea kutazama hapo, mpendwa mtazamaji, na
Na sasa leo hii kama unavyoona mpendwa mtazamaji, tunachoma moto hapa. Tunachoma moto kazi za shetani, tunachoma moto uganga huu ambao huyu mtu Omari Rashidi ulifunga maisha yake. Na utaendelea kufuatilia ushuhuda wa Omari Rashidi, namna ambavyo ataendelea kufunguliwa kutoka kwenye mateso haya. Utakumbuka kipindi cha nyuma nilikuonyesha Omari Rashidi mwenyewe, kueleza ushuhuda wake, nikakueleza wakati tulienda kuchukua uchawi nyumbani kwake, na nikakueleza tulipofika kwenye eneo la kanisani pia tukiendelea na kazi. Na sasa unaona uchawi unateketea, uchawi unateketea, teketea kuisha habari kabisa kabisa. Mizimu ya Kikwere inateketea kwa jina la Yesu. Miungu ya Wakwere hii inateketea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Huyu ndiye Yesu mwanaume wa wanaume. Anafanya kazi zinaonekana mchana kweupe, watu wanafunguliwa, watu wanaoteswa na nguvu za giza, watu wanaoteswa na uchawi wanafunguliwa kwa jina kuu la Yesu. Kwa kazi inaendelea na uchawi unateketea sasa hivi unavyouona hivi, kuisha habari unateketea. Sijajua wewe unateswa na nini? Ni ndugu yako anateswa na nguvu za giza, ni wewe mwenyewe unateswa na nguvu za giza. Yesu anafanya kazi. Uhitaji kukaa na mikoba ya uchawi kwenye nyumba yako. Uhitaji kukaa na uchawi kwenye nyumba yako. Wako watu ambao wanakaa na mauchawi kwenye nyumba zao ambao haviwasaidii. Uchawi ambao umeteketezwa hapa, na uteketeza hapa sasa hivi, uchawi huu gharama yake ni shilingi 500,000. Alilipa 500,000 kupewa uchawi huu. Sijui wewe umelipa shilingi ngapi, lakini ametumia ng'ombe gharama kubwa, hata kununua ng'ombe, kufanya matambiko, kutoa kuku, ametoa mbuzi, kufanya matambiko mengi sana, lakini kazi bure kabisa. Shetani ni bure kabisa, ni mharibifu, ni mshenzi kabisa shetani. Lakini tunaona Bwana Yesu kazi yake ni njema, watu wanafunguliwa. Omari Rashidi yuko huru sasa, hataendelea na mateso na uchawi unavyouona unateketea katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Namtukuza Yesu aliye hai, maana kazi zake zinaonekana, uwezo wake unaonekana. Ni uwanja wa sifa za Yesu, kanisa la maachilio, mahali pa watu kuwekwa huru. Kwa hiyo kama unateswa na nguvu za giza, Yesu ana uwezo wa kukufungua, kama huyu kijana ambaye amesalimisha vitu vyake mbele za Bwana Yesu. Barikiwa sana mpendwa mtazamaji, karibu uwanja wa sifa za Yesu. Mahali hapa zamani palipo uwanja wa ofisi na sasa panaitwa uwanja wa sifa za Yesu. Watu wanamuona Yesu, watu wanafunguliwa, watu wanaponywa. Karibu sana uweze kuabudu pamoja na sisi. Jumatano tunakuwa na ibada ya neno, Ijumaa tunakuwa na ibada ya ukombozi. Unaona kama haya ndio yanayofanyika, watu wanafunguliwa. Jumatano baada ya neno, Ijumaa saa 10 baada ya ukombozi. Jumapili baada zetu ni saa 3 asubuhi. Karibu sana mpendwa mtazamaji, endelea kufuatilia channel yetu, endelea kubarikiwa, mjulishe na mtu mwingine, mshirikishe na mtu mwingine, na Mungu aendelee kukubariki. Tafurahi ukiwasiliana nami pia kwa ushuhuda wako, au wewe mwenyewe una jambo unataka nikuombee uweze kufunguliwa, kwa namba ambazo ziko hapo zinapita. Namba yangu ni 0787 19 37 29. Utanipata kabisa kwa namba hiyo. Kama una jambo lolote, ndugu yako anateswa, hata kama yuko mkoani, hata kama yuko wapi, wewe nishirikishe, tutaenda wote kwenda kuchoma ule uchawi na jina la Bwana litatukuzwa. Karibu sana uwanja wa sifa, tuweze kuabudu wote, tuweze kumtukuza Mungu aliye hai. Mahali hapa watu wanamuona Mungu, unafunguliwa bure bila gharama yote, bila pesa yoyote. Tunakuombea na unapona katika jina la Yesu. Kama unavyoona uchawi huu unateketea sasa. Eh? Haleluya. Rashidi. Kama unavyoona kazi inafanyika, uchawi huu unateketea hapa. Vitu viliwekwa hapa, huyu akafungwa. Karibu ndugu yangu. Haleluya. Mpendwa mtazamaji, Omari Rashidi huyu sasa unamuona hapa, ambaye alikabidhiwa mikoba hii, na leo hii mikoba tunaiteketeza. Omari, leo tunateketeza hii kazi. Unasikiaje?
Unasikia furaha ya moyo wako kwa sababu hii mizigo inateketezwa na kufunguliwa. Amen. Barikiwa sana. Kama unaweza tukakaa tukasubiri tuendelee na mengine. Karibu sana. Mpendwa mtazamaji, nafikiri umemwona kijana huyu anaitwa Omari Rashidi, alikuwa amefungwa na hizi nguvu za giza na ameleta uchawi wake hapa na unachoma moto sasa. Kazi imemalizika. Kazi imemalizika. Oh, haleluya. Namtukuza Bwana Yesu aliye hai, maana namuona katika maisha anafanya kazi, watu wengi wanaponyeka. Glory to God. Amen. Karibu sana ndugu mtazamaji, uwanja wa Sifa za Yesu, mahali waliita zamani uwanja wa Fisi. Tuko maeneo ya Tandale hapa, tunamtukuza Mungu aliye hai. Kanisa letu JUBILEE International Church, mahali pa ukombozi, mahali pa kufunguliwa, mahali pa watu kuwekwa huru. Kanisa letu liko hapa, tunaendelea kumtumikia Mungu. Kwa nini uteseke? Kwa nini uendelee kuhangaika na magonjwa? Kwa nini uendelee kuhangaika na mapepo na majini? Huyu kijana amekuwa akiteseka toka akiwa na umri wa miaka 9, leo ana miaka 30. Imagine umeteseka miaka mingapi? Eh? Lakini sasa kazi imemalizika. Barikiwa sana mpendwa mtazamaji. Nafurahi kukuona uwanja wa Sifa, iwe Jumatano, iwe Ijumaa, iwe Jumapili, lakini namba zangu ziko hapo, unahitaji maombi ya kufunguliwa. Naweza nikakutajia tu.